Joto la uchaguzi linazidi kupamba moto nchini Tanzania huku vyama mbalimbali vya siasa vikiendelea na zoezi la kuchukua fomu na kurejesha, watu wakiendelea kuchukua fomu kwa viwango tofauti tofauti. Tumeona namna ambavyo vijana wengi sana wamejitokeza sasa hivi kwenda kuchukua fomu kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo udiwani na ubunge, hususan katika chama tawala, Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa wakati sakata hilo linaendelea, huwa kuna kuaga na vitu vingi sana, kuna kuaga na maneno mengi sana ambayo yanatokea kwenye majimbo huko na kwenye kata kwamba oh, mimi sijui mama amenituma, sijui Mheshimiwa Rais amenituma nije nitetee au nije niwawakilishe wananchi na nini nimsaidie kazi. Sasa leo kupitia mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweka wazi kabisa kwamba si yeye wala si Rais wa Zanzibar, kwa maana Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwamba atamtuma mtu yeyote kwenda kugombea popote. Kila mtu apambane na hali yake. Yaani kama unatetea jimbo lako basi tetea kwa hoja na kazi ulizozifanya. Lakini mama hajamtuma yeyote wala rais wa Zanzibar hajamtuma yeyote. Na wamesisitiza kwamba wao wanazo nafasi 10 mara baada ya uchaguzi. Kama kuna mtu anamhitaji basi watamteua kupitia hizo nafasi 10 10 ambazo zipo kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mtu apambane kivyake na kila mmoja anayo haki ya kugombea, na kama uchaguzi ukimalizika basi turudi kukijenga Chama cha Mapinduzi. Hayo ni maneno ya Mheshimiwa Rais au mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa Daktari Samia Suluhu Hassan. Twende tukamsikilize, alafu uachie maoni yako. Ni nini maoni yako na mtizamo wako kwenye uchaguzi huu ambao umeonekana kuwa na joto kubwa sana hususan ndani ya chama tawala, Chama cha Mapinduzi, na mwamko mkubwa wa watu mbalimbali kujitokeza kwenda kuchukua fomu za kuomba ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba. Mimi ni Maurice Kembo, karibu sana unipe maoni yako hapa. Twende tukamsikilize mwenyekiti na baada ya hapo naomba maoni yako pia.
Waheshimiwa, katika kugombea huku kuna wanaokwenda kwenye majimbo na kusema nimetumwa nije, lakini kwa upande mwingine kuna mtu akienda kwenye jimbo walioko wanasema katumwa aje. Nataka niwaambie, si mimi, si rais wa Zanzibar, hatutatuma watu kuja majimboni. Sisi tuna nafasi zetu 10 10. Kwa hiyo tukimaliza uchaguzi wale tunaowataka tuna nafasi 10. Kwa hiyo mlioko kwenye majimbo mjidhatiti na majimbo yenu na msifanye woga, au wanaojileta wakasema wametumwa na hao wakateni mapema sana. Hatujatuma watu. Hatujatuma watu. Huu ni uwanja uwazi. Kila mtu ajipime uwezo wake aingie kwenye mchezo. Hazuiwi mtu. Ajipime uwezo aingie kwenye mchezo, wananchi kule wataamua nani wanamtaka. Lakini tukimaliza kuamua, chama kirudi kiwe kimoja, tuingie kwa uchaguzi kwa nguvu kubwa.